Tunapozungumza njia miguu kuto kuendea njia mbaya, njia mbaya ni pamoja na tabia na mwenendo uliozoea. Miguu yake ni mepesi kukimbilia kumwaga damu. Miguu yake ni mepesi kukimbilia uzinzi. Miguu yake ni mepesi kukimbilia uasherati. Miguu yake ni mepesi kukimbilia wizi. Miguu yake ni mepesi kukimbilia kwenye pombe. Miguu yake ni mepesi. Kwa hiyo miguu inawakilisha kitu kikubwa sana kwenye ulimwengu wa roho. Miguu yako ikikamatwa, mwendo wako umekamatwa, mafanikio yako yamekamatwa, baraka zako zimekamatwa. Okay, wangapi wamesoma kwenye Biblia kwamba atabariki mahali miguu yako itakapokanyaga? Sasa ukikanyaga kwa miguu yako utapokea baraka. Twende kidogo kidogo, tutakukuta kwa mbele ya safari. Uniepushe miguu yangu na kila njia mbaya, ili nilitii neno lako. Sikujiepusha na hukumu zako, maana wewe mwenyewe umenifundisha. Mausia yako ni matamu sana kwangu, kupita asali kinywani mwangu. Kwa mausia yako najipatia ufahamu. Ndio maana naichukia kila njia ya uongo, maana neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Kwa hiyo utaona kwamba neno linaweza kukusaidia pale tu ambapo umeunganisha nafsi, miguu na masikio.